Machifu kaunti Tana River wamejikita kwenye mikakati ya mapema kuzuia mizozo baina ya wafugaji na wakulima msimu wa ukame unapoanza makali yake. Kwenye mkutano baina ya kamati za usalama kutoka kata ya Kiarukungu na Midalulu gatuzi dogo la Tana River, machifu wa kata hizo wamesema kuna haja jamii kushirikiana katika masuala yanayoweza kuleta utata na kuyasuluhisha kwa mapema ili kuzuia mizozo.
Kwa sababu tuko wakati mgumu wa ukame, jamii zetu za wafugaji na wakulima, participants kama 50 tuko hapa kujadili jinsi tutadumisha usalama wetu na ujirani wetu wa muda mrefu. Ni muhimu, mambo ya peace ni muhimu sahi kujadili kwa sababu mifugo nyingi iko hapa chini na pia hali ya kaunti yetu jirani ya Tana North. Kwa hivyo tumeonelea tukutanishe jamii ili waendelee kudumisha usalama wetu, tusije tukajipata kwa hali ambayo ni ya taharuki.
Leo tumeamua tuje pamoja na mwenzangu huyu wa Kiarukungu, tukae chini pamoja na kamati mbili za usalama, tuongee, tujibizane, tutafute mikakati mwafaka ambayo hayatatuletea mzozo. Kwa saa hii ni kaunti jirani kuna matatizo, na sisi tunasema nyumba yetu hatutaki hayo matatizo, tumekuja tusafishe nyumba zetu, tukae vizuri, tujadiliane, tuendelee na ushirikiano.
Kati ya masuala tata yaliyotajwa kuchochea mizozo ni kuhusisha watoto kulisha mifugo na ukosefu wa mawasiliano bora kati ya wakulima na wafugaji katika ulishaji wa mifugo kwenye mashamba yaliyoachwa wazi baada ya mavuno.
Utamkuta mtu ako na ng'ombe 300, lakini utakuta huyo mwenye kuchunga hao ng'ombe wanapea vijana wao wale below 18 years. So kwa mhadhara wa siku hizi ama maeneo yetu, hawa watoto wenye wako below 18 years heshima zao ziko chini. Akichukua hao mifugo kukuja nao kando ya shamba, wakati mkulima akijaribu kumwelezea kama achunge kivipi, maana ng'ombe ni lazima naye akule, huyo mtoto sasa hawezi kuelewa yale maneno yenye mkulima anaongea, inakuwa ni majibishano yenye hayastahili.
Wakati mfugaji analeta mifugo yake huko mtoni na hajapitia pengine machifu, wazee wa gasa na vijana hawajui, na yule ambaye akona shamba pale mtoni amemuuzia huyu mfugaji. Mfugaji akileta mifugo yake pale, wale ambao majirani wa huyu mkulima hawajui nini kinaendelea. Sasa inatoa taharuki, wale majirani wanauliza, kwa nini umeingiza ng'ombe hapa? Kwa nini umeleta mifugo hapa? Sasa yule naye ashatoa pesa yake, ashauza. Sasa itakuwa ni sababu ya watu kugombana, kukosekana usalama. Pili ni watu kuchungisha watoto wadogo mifugo. Unaona, wanapeleka pale mtoni, watoto hawana lugha mzuri, na kawaida ya mtoto ni kusoma. Sasa ni sisi wazee tuache watoto wasome, sisi tuchunge wenyewe, na wazee wakichunga wako na hekima zao, wanaweza elewana watu wakulima vizuri, hata kama ni kuuza shamba, wewe watu wanalisha vizuri. Kwa
Ni masuala ambayo wanakamati hao wametoa mapendekezo ikiwemo kupigwa marufuku kwa watoto kulisha mifugo, huku wazee wa baraza ya kijamii wakitakiwa kuandaa mikutano ya mara kwa mara baina ya jamii kutatua masuala nyeti.
Tumeona kwamba mtoto mdogo saa zingine huwa anasahau malengo ya kwenda kule kwa kulisha. Kwa hivyo tulikuwa tunasemezana kwamba angalau mifugo iwe na mtu mzima, ili akienda ataomba yule mwenzake mkulima, na wakikubaliana atalisha, na huyo mtu mkubwa hawezi kuacha wanyama aende sehemu zingine. Lakini tumeona watoto anaenda kulisha, mara anaenda kwa miembe, mara anaenda huku. Kwa hivyo tuliomba sana watu wakubwa wawe wakichunga hizo mifugo.
Naomba watu wa Gasa waitane mkutano wakiweka usalama. Pia huu mkutano usiwe hapa tu, uendelee kila mahali, hata kwa Orma tuende na hata huko mbele tuende mpaka tukao kome na mwisho, ndio usalama utaingia.
hivyo yangu ni watu kuelewana. Kabla sisi hatujaenda kuchunga mtoni, kwanza tutangulize watu wazee na vile vile machifu waambiwe, maheadman wote, watu wa usalama wajue kwa jamii fulani wanaenda kupeleka malishoni mifugo yao huko mtoni, na watu wa mtoni pia waelewe kuwa wafugaji wanakuja. Tuwe watu ambao tunahamasishana.
Mambo ya watoto pia kama below 18 years, kwa vile tumechunguza tukaona kama Hawa vijana wanaleta ukosefu wa usalama. Kuwe na mikakati kama machifu ama viongozi wa usalama, below 18 years wasichunge mbuzi ama ng'ombe, wawe darasani wasome, ama wazee wao ndio wakamate hao ng'ombe na mbuzi waendelee kuchunga. Ndio communication ya mkulima na mfugaji itapatikana iko sawa, kuliko kuachilia watoto wachunge ng'ombe bila nidhamu, wakati communication ikiwa mbaya, so inaleta huo ukosefu wa usalama.
Hayo yamejiri huku mashirika ya kijamii kama vile Tanafric Initiative na Chao yakiunga mkono juhudi za wanajamii kuweka mapatano katika shughuli za kiuchumi ili kuchochea maendeleo endelevu.
Tanafric Initiative ikishirikiana na Chao CBO tumekuja sote kwa pamoja. Tunavyojua hali imekuwa ni ya taharuki Tana River, sana sana upande wa Tana North. Kupitia Chief Habiba na wenzake tumeamua tuje pamoja kama jamii na mashirika yote mawili, machief na jamii zote mbili, angalau tufanye kinga. Kwa wanasema wazungu wanasema prevention is better than cure, na tukiangalia kwamba at least sasa huku kwetu tunajaribu kuweka mikakati ya kwamba ule uvumi yenye uko katika sub county jirani usije ukafika upande kama huo. Ni vipi sisi kama jamii zote, jamii ya Tana River tutakaa pamoja, tutakuwa na amani na tuhakikisha kwamba tunaishi vizuri na tunapata maendeleo. Nimefurahia sana kwani jamii zote mbili zimefurahia na zimekuja kwa pamoja, zimeelewana na zimejiweka mikakati ya kwamba zitashirikiana na kuhakikisha kwamba jamii ya Tana River iko na amani na iko na ushirikiano vizuri.
Dennis Maithia, KYTV, katika kata ya Milalulu, kaunti ya Tana River.